Hapo watu wameshikiana mapanga, hao walinzi wamewashikia mapanga. Msifikirie kama kuna hapa mambo ya mchezo mchezo, hizi ni hatari. Serikali, waziri mkuu, rais atuangalie hekta. Hekta sio mchezo.
Hizo zote kazipata kivipi? Alongawia hizo ni nani? Watu hapo ndo wanaposhangaa. Alongawia heka hizo ni nani?
Zia sasa hivi Mama Samia, kama unalisikia hili, naomba unisaidie. Kinyume cha hapo, amani kwenye kijiji changu kitakuwa hakipo. Haiwezekani mtu ana mazao, wewe uingize bulldozer uvunje haya, ukanyage kanyage haya, kitachotokea hapa nini? Amani itatoweka.
Uongozi unasema sisi hatukumpa, na kweli uongozi wa Mtamba hawakumpa heka 600. Sasa heka 600 kachukua mpaka Muhaga mpaka Kauzeni mpaka Mtamba.
Masenga, namwomba ndugu mama rais wa nchi hii utulangalie lalamiko letu hili. Kwa nini wanatunyanyasa hivi? Huyu mbona mboni Mafamu, si hatumjui Mafamu, sisi tunamjua kama Kasimu kaja kuomba eka tano tano. Muda mfupi tu anasema yeye mimi ni Mafamu. Mekta yote huko mpaka karibu ya Muhaga, Kauzeni, yote kwake, waliokuwa wote ndani tuseme watu wake wanawaondoa, wanakata mazao ya watu, wanabomoa nyumba za watu, kulikoni? Na yeye kapewa eka 25 tu.
Naitwa Paul Manyilika, ni mwanakijiji wa Mtamba na nimejiunga kwenye kijiji hiki toka 2011 baada ya kufuata taratibu zote za kujiunga na kijiji, nikapewa msitu ambao niliufyeka na kutengeneza shamba kama linavyoonekana hapa. Lakini baada ya kulima na kuliendeleza kwa kipindi cha miaka mitatu hivi, tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2015 tulipata notice ya kuondoka ndani ya mashamba. Mimi na wenzangu ambao na wenyewe na mashamba kama ya kwangu, tulipewa notice ya kuondoka katika maeneo haya kwamba mashamba haya si ya kwetu, na tulipewa notice ya siku 14. Kwa kweli tuliingiwa na hofu toka mwaka 2012, 2013 tunafyeka na kulima. Huyu mwenye mashamba alikuwa wapi kuja kutuambia kwamba simameni ndani ya mashamba ya kwetu ya kwake? Kwa hiyo tukakimbilia ofisini ambako mtendaji alitusaidia kuandika barua, na kwa sababu ile barua ya kututimua ilikuwa imetoka mahakamani kwenye baraza la ardhi Kibaha, akawa mwandikia mwenyekiti wa baraza lile kwamba anaomba asitishe hiyo amri mpaka hapo ukweli utakapodhihirika, kwa sababu serikali inachofahamu ni kwamba maeneo haya ni ya wamiliki halali ya hawa ambao wanaambiwa waondoke. Kwa hiyo baada ya kufuatilizia, mwenyekiti wa baraza alikubaliana na ombi la mtendaji. Kwa hiyo akaamua kusitisha ile amri ya siku 14 mpaka hapo ukweli utakapodhihirika nani ni mmiliki halali wa maeneo haya. Tarehe zilipangwa za kusikilizwa, lakini tarehe ilivyofika tukakuta pingamizi kwamba sisi hatukupashwa kufanya nini, hatukupashwa kushtaki, wakati sisi nia na madhumuni ilikuwa ni kusitisha ule uvamizi ambao amri ilisema si tuondoke. Sasa baada ya hapo hilo pingamizi, matokeo yake ni kwamba tukaambiwa basi hiyo kesi ibakie kama ilivyokuwa maamuzi ya mwanzoni. Na ukiangalia chimbuko la mgogoro wote huu ni kesi ambayo iliamuliwa mwaka 2011, ilikuwa ya watu wawili wanaitwa Kadimba na Lukale dhidi ya Mofam hao. Na ukweli ni kwamba kwa taarifa za kijiji ni kwamba Mofam huyu kabla haja Hajaanzisha hicho kikundi chake, yeye na wenzake watano walipewa ekari tano tano tu ndo ambazo zinazotambuliwa kwamba huyu Kasimu ambaye ndo mkubwa alipewa hizo tu, lakini si vinginevyo. Japokuwa hukumu hiyo ukiisoma inasema kuna kwanza ekari 25 za mgogoro zimetajwa humo ndani, za ekari tano tano za hao, lakini vile vile umaliziaji wa ile hukumu umetaja ekari 261 ambazo hata serikali inashangaa huyu imeingia ingiaje hii hekta hizo 261.
Jina langu naitwa Rukia Muhammad. Mume wangu kastaafu 2008, 2009 tumekuja tumenunua shamba hili eka 12. Hatukukuta kitu, kulikuwa sijui kuna mwembe mmoja kama hivi. Tumepanda, tumelima mpaka 2015. Unajua vilimo vyenyewe vya kienyeji vinakuwa sio kihivyo sana. Mpaka 2015 kuna mtu tulikuwa tumemuweka hapo. Tukaja tukakuta, wakatupigia simu, jamani, sie huku Mofa mkaingia, katufukuza, kaweka matangazo sijui ya nini. Basi tukaja tukaenda kwa mtendaji. Mtendaji wakasema huyu mtu sisi tunamfahamu, lakini hatujampa heka hizo zote. Sijui umeshanielewa babangu. Basi kwa hiyo tangu mwaka huu tunakuja tunakwenda. Wenzetu wakatushauri, hao wanne mnaosikia walikuwa kwenye kesi, jamani, tufungue kesi ili tunani hii. Unajua watu tunakaa sehemu tofauti tofauti huko mjini, mawasiliano yakawa madogo. Tukutane wapi? Tunashindwa kukutana, kila mtu yuko busy. Kwa hiyo wenzetu hawa wanne wakawa wao wamenani hii wamefungua, lakini tuko pamoja nao tangu wakati huo walivyofungua. Kesi imeenda kwanza, imekatwa rufaa, ya pili imekatwa rufaa. Huyu bwana anashinda tu, tukija kwa mwenyekiti, huyu sisi hatujampa, hey. Lakini tunaona labda hawa watu huko wa juu, maanake kuna wenye nani, tuna mbunge. Sidhani kama kwa mbunge taarifa hizi haziendi, kwa sababu zinafika mpaka mkoani. Mno mama anajaribu sana, anapochagua majaji anasema jamani, tendeni haki, wananchi watendewe haki, lakini haki ziko nusu, sio kama hazipo, kwa sababu kuna wengine wanapata, na unapolalamika kama hivi unapata. Kwa hiyo tunaomba tu mama atizame, atizame nchi inakwenda wapi na watu tunafanya nini. Tuna maeneo yetu kama, hebu fikiria mti mpaka umefika kama hivyo unazaa, sijui sheria ya ardhi inasemaje, kwa sababu huko wakotoa hukumu ni ardhi. Sheria ya ardhi inasemaje? Mtu kakaa kwenye eneo miaka mingapi mpaka mti umekuwa hivi, alafu anaambiwa sio kwake. Kama siku 5 hivi zimepita, mimi kwangu pale hapo kuna kunguruma mashine, kaja huyo Mofa. Lakini kipindi cha nyuma alipokuwa anakuja akiwakuta hao anawatisha hao walinzi wetu tunawaweka, anawatisha kweli kweli. Lakini kuna siku wakakutana na mtoto wangu wakazozana sana, we mzee, wewe, unajua tena watu wa mjini, basi nyie kama nini ile eneo lenu, basi hapa hapa tu mlikofika. Ndo pale yule baba alikuwa ananitolea mfano, mama huyu Mofa mkamwambia yeye atamwachia, basi paka hapa mlikofika ndo basi. Mi sielewi mali yake ananiachiaje? Ananiachia nusu, yeye anachukua nusu. Hii nusu nani mwenye haki? Kama haki yake yeye achukue yote.
Shaabani Ibn Ramadhani kwa jina maarufu Nyagu, ni mzaliwa wa eneo hili na nimekulia eneo hili na mpaka sasa hivi hapa nilipo ninazehekea ya Mtamba. Kilio chetu mimi ndani ya eneo hili tunalalamikia, nimo kwenye hilo shamba, shamba langu limevamiwa, sijui, kila nikijaribu kuuliza naona sielewi. Kwa hiyo ninachoona na ninachokiomba, kama inawezekana
Na ni lazima iwezekane, kwa sababu serikali haiwezi kushindwa. Naiomba serikali iangalie, ikiwezekana rais mtukufu, hebu jaribu kutuangalilia na sisi kwanza tupate ile haki yetu. Sio mimi tu, hata hao wenzangu nawaona wako nyuma yangu.
Jina naitwa Nuru Hamisi Nyagu, ni mkazi wa Mtamba. Mimi lalamiko langu, kilio changu naelekeza kwa Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba utusaidie mama, hatuna pa kwenda, tumezaliwa humu, tumekulia humu. Leo nashangaa kusikia kwamba eti eneo sio la kwetu. Sisi la kwetu liko wapi?
Mimi naitwa Naomi Nko, nina eneo hapa kijiji cha Kauzeni. Nilinunua kutoka kwa wazawa wa hapa mwaka 2010, lakini kuna mtu amekuja ametuingilia, amepiga mikuza katika maeneo yetu, tumeshindwa kuendeleza. Majuzi hapa niliingia nataka kufanya usafi katika eneo langu, akawashika wale vijana ambao niliwaweka kwa ajili ya kufanya usafi, akawapeleka polisi Kisarawe, wakawekwa ndani mpaka nilipokuja nikawatoa. Baada ya kuwatoa nikashtakiwa mahakamani kwa sababu mvamizi anasema niliharibu nyara za serikali, mawe ambayo yalikuwa yamewekwa na watu wa ardhi pamoja na nguzo ambazo alikuwa amezipandikiza. Tunakuomba mama yetu mpendwa, usikilize kilio cha hao watu wa kijiji cha Kauzeni, kijiji cha Mtamba. Ni vijiji viwili tofauti, lakini viko kama vinaingiliana, lakini tunaomba msaada wako, maana tuko tuna nguvu sasa hivi leo, kesho hatuna hiyo nguvu. Tulikuwa tunataka kufanya kazi, lakini tumesimamishwa kwa ajili ya usumbufu wa kila mara watu wanashikwa, wananyanyasika, tunanyanyasika sana.
Naitwa Abdalla Rajabu Kingo, ni mwenyekiti wa kijiji ambaye niliingia madarakani 2019. Baada ya kuingia madarakani 2019, hili swala likaa limekuja kilio cha wanakijiji wangu, wamelileta serikalini kwangu. Baada ya kulileta serikalini kwangu, nikachunguza na kuweza kuangalia kwamba kipi kinachosababisha, ukweli uko wapi. Niliwahi kuitisha halmashauri yangu ya serikali ya kijiji ili kutaka kujiridhisha na kujua kwamba ukweli uko wapi. Nilipohoji na nikapewa majibu ambayo yako sahihi. Huyu mtu Abdalla Kasim yeye alipewa ni ekari ngapi? 25. Walikuja watu watano kuja kujiunga na hichi kijiji. Kwa hiyo watu wale kila mmoja akapatiwa heka 5 5. Kwa historia ambayo niliyoweza kuipata kupitia kwa serikali yangu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa maswala yakaja yakazuka mengine. Yule bwana anasemekana kwamba yeye ana hekta 261. Sasa hizi zimefikia wakati kwamba mimi mwenyewe zimenitia uchungu kwa kuona kwamba kwa nini yeye alipewa hekari 25, leo hii anadai kwamba ana hekta 261. Amezipata pata vipi? Kwa maana wananchi hawa malalamiko yao yalivyokuja ofisini ikabidi sasa tuyafanyie kazi, mimi nikishirikiana na mtendaji wangu na halmashauri yangu ya serikali, kwa sababu wananchi hao wameona kikimbilio chao ni kwenye serikali ya kijiji. Baada ya kufika kwenye serikali ya kijiji na kufanyia uchunguzi, tukagundua kabisa kwamba yule mtu hana vielelezo ambavyo vinavyomthibitisha yeye kwamba amepewa hekta hizo 261. Hicho ndo kimenitia uchungu kwa kuona haiwezekani, tutafute uhalali na haki hii ameipata wapi? Na kama mnavyoona wanakijiji wangu wameweza kuwekeza miembe, na inafikia wakati kama hivyo anawasha moto, mazao ya watu yanaharibika, anaingiza maburudoza, anavunja nyumba za watu. Sasa mimi hii imeniuma, inawezekana ikatokea amani hapo ikavunjika. Hili sasa tunaeleza kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aweze kusikiliza hichi kilio cha wanakijiji wa Mtamba kwamba wanaonewa na huyu mtu ambaye amevamia kwenye maeneo haya, na kama mlivyosikia wazee mliwahoji waliweza kutoa histori jinsi walivyopata ya maeneo yao jinsi yalivyo. Sasa leo hii mimi nitashangaa huyu mtu hizi eka 261 jinsi alivyozipata, ukweli haupo. Aliwahi kuja huyu mtu hata kwenye ofisi yangu, nikamuuliza swali dogo tu, nipe uhalali wa maeneo haya jinsi ulivyoyapata. Hakuniletea hizo nyaraka. Sasa mimi nikamwambia, mimi nitathibitishaje kama wewe una uhalali wa hili eneo?
Kwa hiyo ilikuwa ujanja ujanja tu akawa anautumia. Ikafikia hatua akaenda kuniripoti mpaka kwa OCD. Aliniletea OCD nyumbani. Kaja, alikuja na nyaraka zake, alinilazimisha nifanyeje? Nisaini. Mimi nikakataa, sikusaini. Akaenda akanibadilishia kesi, akasema kwamba yeye mimi nimemwandalia watu huku waje kufanyaje? Waje kumpiga. Sasa mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji ni mlinzi wa amani, niandae watu waje kumpiga yeye. Sasa huyu mtu kwa haya maelezo ambayo tunayatoa hapa leo na maelezo ambayo aliotoa wanakijiji wangu, huyu mtu mimi simuhitaji kwenye kijiji changu kuanzia sasa hivi. Mama Samia, kama unalisikia hili, naomba unisaidie. Kinyume cha hapo, amani kwenye kijiji changu kitakuwa hakipo. Haiwezekani mtu ana mazao, wewe uingize bulldozer uvunje haya, ukanyage kanyage haya, kitachotokea hapa nini? Amani itatoweka. Sasa kabla hajafika hapo, tunakuomba Mheshimiwa Rais uweze kuliona hili kwa macho mawili, uweze kuwatetea wanakijiji hawa kwa hivi ambavyo walivyopanda kwenye mashamba yao, ili waendelee kuyaendeleza. Hata hivyo watoto wetu wanapata ajira kwa sababu wanapata nafasi ya kulima humu, wanalima, wanapata riziki. Hayo ndio maendeleo yenyewe tunayataka sisi. Yeye amefuga poli, hana sehemu yote aliyolima. Kwenye hizo eka 25 zenyewe alizopewa hakuna alipolima. Sasa huyu mtu leo anasema amepewa hekta zote hizo, kampa nani? Kama yeye anaona kama amepewa, vielelezo hana.
Mimi naitwa Omar Salum Bangila, mtendaji wa kijiji mstaafu. Nilipokuwa madarakani, kusema kweli, huyu Mofam hatukumpa hizo heka anazodai yeye ambazo amepora hivi sasa na kuwanyanyasa wanavijiji. Kwa hivi sasa ametumia nyaraka za kufoji au feki au za kughushi ili mradi kujimilikisha hilo eneo. Lakini maeneo yote ya vijiji vitatu Mtamba, Kauzeni pamoja na Muhage ni ya wanavijiji wenyewe, kwa sababu wamo wazao ambao wamezaliwa katika maeneo hayo.
Unasema ulikuwa unasema kwamba kuna zile ambazo mnazitambua nyinyi kama kijiji mlimpatia hizo 25, sio?
Endelea. Aliomba eka 25 kwa sababu alikuja watano, lakini hizi 25 zilikuwa bado zipo kwenye mchakato, tulikuwa hajakabidhiwa bado. Kwa hiyo hizo 25 hakukabidhiwa, zilikuwa bado kwenye taratibu. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu, Makamu wa Rais pamoja na sekretarieti ya mkoa ituangalie katika jambo hili kwa sababu tunaathirika sana.
Kwa sababu leo 2024 bila kusimamia haya majambo, Chama cha Mapinduzi kitakuwa kwenye uchaguzi kitakuwa ngumu sana, kwa sababu wapinzani leo wanatizama sababu za kusemea mbele ya uchaguzi. Sasa Mama Samia Suluhu, naomba ulisimamia haya majambo ili maisha yaende 2024 tuingie kwenye uchaguzi kwa usalama. Mimi nakushukuru sana, uendelee mama apate afya njema, na namwombea ndugu yangu Selemani Jafo awe na afya njema, lakini aitizame sana wilaya yake Kisarawe.
Rashid Salumu wa Kauzeni, na umri wa miaka 77, mzaliwa wa Kauzeni na mzaliwa wa Mtamba. Tumepakana kama tumepakana, lakini sisi Kauzeni yetu tumevamiwa kama walivyovamiwa wenzetu wa Mtamba. Sasa kama tumevamiwa, mimi ninachosema au sisi tunachosema wote, mimi mzee kama mimi, maeneo yetu bado yapo, lakini hatulimi, wajukuu zangu hawalimi. Sasa tumeshikwa na huyu bwana mpaka tumekwenda Mtamba. Je, wewe ulipata Mtamba, umelipataje? Kiongozi anasema mimi sikumpa. Na kweli tunayo hakika, hatumuonei kiongozi. Maeneo aliyompa tulisikia kwa fununu, na kweli kiuhakika kabisa ni heka 25 walichoagana na uongozi wa Mtamba, sisi hatujui, lakini ni shirikisho letu wote moja. Tunajua hakuna wasiwasi, hilo la 25 halina wasiwasi. Sasa heka 600 kachukua mpaka Muhaga, mpaka Kauzeni, mpaka Mtamba, kazipata vipi? Wengine tumewauzia ndugu zetu, tumewauzia, tunao ndugu hapa wanalima miembe inawaka moto, miembe inakufa, anavunja majumba, kila kitu. Tunakimbilia kwenye uongozi, uongozi unasema sisi hatukumpa, na kweli uongozi wa Mtamba hawakumpa heka 600. Anatumia ujanja ujanja. Sasa kama ujanja ujanja, leo mimi mzee hapa niko hapa na kuomba mama yangu, rais wetu na viongozi wote mliokuwa katika ngazi, mtusaidie kijiji cha Mtamba, kijiji cha Kauzeni, tunaasilika na mtu mmoja anaitwa Mofamu. Sasa Mofamu huyu hatuelewi, hata viongozi wanamsangaa, lakini mahakamani anaambiwa kashinda. Sasa kushinda hiko mpaka viongozi wanasangaa, anashinda vipi?
Nasema yote anayozungumza hayo ni uongo mtupu. Mimi naitwa Kasim Abdallah.
Mhm.
Unaona, hili swala nikwambie ni uongo mtupu. Kwa sababu gani?
Mm.
Sisi tuko pale tangu mwaka 2001.
Mhm.
Na sasa hivi ni mwaka 2022. Ni kipindi kirefu. Sisi tulikwenda pale kwa kufuata taratibu zote zilizokuwa zinahitajika, unaona? Na miaka hiyo ilikuwa watu sijui na serikali ilitangaza kwamba watu waende wakasafishe mapori. Sisi tukaenda pale tukazungumza kijijini, tukafanya ombi, na maombi yetu yalikuwa tumefanya pale ilikuwa ni hekta 500. Wakawa wameomba tutengeneze tuwajengee na dispensary. Miaka hiyo tukajenga na tukawakabidhi dispensary. Tulipomaliza wakatuonyesha na hilo eneo kabla ya pale. Sasa eneo walipotuonyesha na barua zipo za kutuonyesha, inaonyesha na mipaka kila kitu. Na sisi tukaandika mabarua, tuna barua pia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mpaka kwa mbunge, na wote wakutupongeza kwa kitendo ambacho tulichokuwa tunafanya na tunachokuingia miaka hiyo. Najaribu kukupa taasiri kwa kifupi, unaelewa? Baada ya kumaliza hapo sasa tukaenda tukalipima mwaka 2007 na mawe yapo ya serikali ya Beacon zipo pale, na barua zetu Kisarawe zote zipo kwa mkurugenzi na kwa afisa ardhi pale, na taratibu zote tumefanya kuomba kupima, tukapima na tunalo, tunalimiliki hilo eneo kihalali kabisa. Unaona? Sasa kuna kijiji kiko jirani pale kinaitwa Kauzeni. Sisi tuko Mtamba. Wakatokea watu wa kijiji cha Kauzeni wale wakaenda wakauza ile eneo, wakaenda unajua kama vile mtu kutapeli. Kaenda wameliuza kitapeli. Maana yake eneo kama tayari mtu analimiliki, akija mwingine kukuuzia pale si umetapeliwa? Ama sio? Sasa baada ya hapo sasa ndio wale jamaa wakaenda kushtaki mahakamani. Kiwapi? Kibaha. Hiyo na tunachozungumza ni mwaka 2011. Sasa walipokwenda kushtaki tena wakafanya ujanja wa kwamba sisi tusiende kule mahakamani. Walipopewa summons ya kutuita wakawa hawatuiti. Wakawa sasa wala zile summons hawatuletei. Na washtakiwa katika hiyo kesi tulikuwa sisi kikundi chetu cha MOFA pamoja na serikali ya kijiji cha Mtamba. Serikali hiyo yenyewe na yenyewe imeshtakiwa. Na hao watu wawili wanaita Adam Ali Rukali na Adam Kadimba. Umeelewa? Sasa siku ile nataka kutolewa hukumu, ndo wakaambia jamani, sasa kabla hapo mtangaze kwenye gazeti, na mimi kipande cha gazeti ninacho. Unaona, tulipoona kwenye gazeti ndo tukaenda sisi wa Kibaha mahakamani tukaendesha hiyo kesi. Sasa sisi tuna evidence zote na kila kitu, tukashinda hiyo kesi
Mwaka gani?
2013. Umeelewa? Tulipomaliza ile kila kitu, sasa utekelezaji ndio ukawa unataka ufanyike. Katika kufanya huo utekelezaji sasa ndio sasa kumbe huyu mtendaji huyo Rubarata, Hamisi Rubarata, nafikiri labda ndio alowaita huyo mtendaji wa kijiji huyo ndio ameshirikiana ndani ya eneo letu kuwauzia watu wengine. Kuna watu wengine wamenunua maeneo pale na dokumenti zao zinaonesha kijiji cha Kauzeni, wakati ule sisi hatupo Kauzeni, ni Mtamba. Unaona? Sasa utekelezaji ukafanyika, tukaleta pale, tukafanya taratibu zote za kuwatoa, tukawatoa, tukamaliza. Baadaye tena wakafungua tena kesi nyingine tena watu hao hao. Unaona? Sasa baada ile tena wakafungua kesi, tumeshinda na hiyo kesi, kwa sababu sisi tunakwenda with all evidence tunazo. Tunaona wao wamekuja wakiangalia dokumenti zao zote 2012, 13, wakati ule sisi tuko tangu 2001. Tumeshapima tangu 2007. Unaona? Alafu sasa tukamaliza juzi juzi tarehe 22 mwezi wa 6 hapo kulikuwa na kesi nyingine ambayo wamefungua wao, tumeshinda. Unaona? Mahakama ya Kisarawe hapo tumeshinda. Sasa huyu Rubarata ndo bado anaandika mabarua, kaandika barua akatupeleka paka akaandika paka TAKUKURU, eti sisi tunachinja mang'ombe, tunafanya hivi, tuna ni uongo mtupu.
Kuna watu ambao umewazuia wasifanye kazi kwenye maeneo yao?
Sasa mimi namziwia vipi mtu? Sijamziwia mtu kwa sababu mimi si eneo langu nimeshapima sasa Beacon. Unaona? Sasa eneo langu mimi, alafu sasa namziwia mtu vipi sasa? Na kwa sababu zile eneo walivyokuwa wameingia kwenye maeneo yetu, sasa sikawa tuna kesi mahakamani. Sisi tunasubiri hukumu ya mahakama. Sasa hukumu ya mahakama ikishatoka tunafanyaje? Si utekelezaji unataka ufanyike ama sio? Na hukumu zote zipo. Mimi na mimi ninachokwambia juzi tarehe Alhamisi, leo si Jumapili. Mimi nilikuwa pale ofisini kwa afisa mkuu, kwa afisa mkurugenzi pale na afisa utumishi. Na huyo huyo mtendaji tulikuwa naye juzi Alhamisi, tukimlalamikia malalamiko, mabarua chungu zima tumeshaandika ya kumlalamikia kwamba huyu mtendaji anatumia madaraka yake vibaya.
Unaona, na akapewa onyo pale pale kwamba bana, wewe vitu vingine sio wewe pa kuingilia kati. Kama kuna kitu tunachoona sio sawa, njoo hapa ofisi, nenda ofisi ya ardhi, nenda polisi, nenda wapi kasi, nenda naniite pale, njoo hapa kwa mkurugenzi, zungumza, leta malalamiko yako, sio hicho unachokifanya. Vitu vingine haviko kwenye mamlaka yako. Unaona, Ijumaa nakwambia, kaambiwa Ijumaa juzi, na nilikuwa naye uso kwa uso pale tunazungumza masuala haya. Sasa leo ninashangaa Jumapili tena, alafu anasema eti wamefika, sisi tumekataa. Kwa sababu kwenye huo mkutano kama kungekuwa na uhalali, kwa nini sisi hatupo sasa?
Ulipewa taarifa ya kushiriki huyu mkutano?
Hakuna chochote. Mimi naona ndo simu yako tu nimepokea sasa hivi, naona hii mbona namba tu imepigwa, ngoja na mimi nijaribu niulize inatoka wapi. Maana mtu ananipigia simu sijui, si lazima ujue bana, ni kama vile nimepiga kukuulizia tu nani mwenzangu unanipigia simu basi.